Bondia namba moja Afrika Hassan Mwakinyo amemjia juu msanii mkongwe wa mziki nchini Afande Sele kufuatia kauli yake aliyoitoa katika mahojiano ya vyombo vya habari baada ya pambano la Twaha KIDUKU na Alex Kabangu lililopigana Jumamosi ama juma lililopita. Sasa katika mahojiano hayo Afande Sele alisema mabondia wengine ambao wanasema wa kimataifa wakati wanaogopa wenzao wa nyumbani waache uoga. Afande Sele akaendelea kwa kusema kwamba Mwakinyo ni muoga, mtoto mdogo tu anashinda kwa bahati, sijui mauchawi, anaambiwa pigana na DULLAH MBABE hataki, pigana na MFAUME hataki, pigana na Twaha KIDUKU hataki. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Afande Sele. Sasa kwa kile ambacho alikizungumza Afande Sele, Bana Hassan Mwakinyo akaona pia isiwe tabu. Sasa kupitia ukurasa wake ama mtandao wake wa Twitter, bondia huyo Hassan Mwakinyo pia akaandika moja kati ya ujumbe ambao moja kwa moja uko na mlenga Afande Sele kwa kusema kuwa wewe mgambo Sele, uwe na adabu, wewe ni mtu mzima ovyo, tunza heshima yako ulivyoijenga kwa muda mrefu na usanii wako wa mchongo mchongo. Mimi ni Mswahili kuliko unavyodhania. Usilazimishe niseme kitu jamii na watu wako ikanichukia. Michezo ni ajira za maisha ya watu, kuwa na adabu. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo aliyasema Hassan Mwakinyo moja kwa moja ambayo kwa mlenga Afande Sele. Sasa naweza kusema ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi vinaendelea kwa kile ambacho kilitokea mara baada ya pambano kati ya Alex Kabangu na Twaha KIDUKU. Kwa hiyo bwana Afande Sele yeye kwa sababu ni mtu wa Morogoro, basi kwa moja kwa moja basi akalitupa dongo kwa Hassan Mwakinyo. Pia Hassan Mwakinyo akaona isiwe tabu, akalirudisha kama lilivyo. E bana, ni sahihi kama bondia kwa kimataifa kujibu hivyo, lakini pia ni sahihi kama msanii kioo cha jamii pia kujitokeza katika vyombo vya habari na kuzungumza hivyo. E bana, dondosha maoni yako ili tuweze kuona kama ni sahihi ama sio sahihi kwa watu wawili vioo vya jamii kufanya hiki ambacho pengine kimefanyika, Hassan Mwakinyo pamoja na Afande Sele.